Dozen Selection.
Na Nandy leo ye mwenyewe kajirudisha nyuma mpaka kipindi anaimba ngoma za dini, yani nyimbo za Injili, yani nyimbo za dini.
Na kuelewa.
Maana leo rasmi EP ya gospel ya Nandy imepatikana kwenye platform zote. Hasa ngoja nikumbushe kidogo Nandy mahali ambapo alianzia. Let's go Spa. Unakumbuka huko? Ndio huko sasa.
Ndo huko.
Ushaikumbuka eh?
Nimeikumbuka mzee wangu.
Na nimekupeleka church kidogo nini?
Nandy ana vitu vyake.
Si ndio?
Sijai kupinga.
Sasa leo baada ya kuja na hii EP yake ya gospel, tumeona si mbaya tukimtafuta na tukifahamu kidogo muda ambao ametumia kuiandaa hii EP yake.
Yeah.
Kwanza EP na kama muda wa miaka 2 tangia tulitengeneza. Tulitengeneza mwaka 2019 katikati na mwaka mmoja na nusu. Tulitengeneza mimi pamoja na Wanene pamoja na Logic, ndio waliotunga mashairi mengi ya humo ndani.
Ila Nandy, nani aliyekufanya ufanye project hii? Au kuna watu ambao labda wamekuinfluence ukaona ufanye kidogo muziki wa gospel ama ni aje?
Nilitamani tu ladha tofauti, nilitamani, unajua watu wengi sio muda wote wanatamani kusikia vitu vya matusi, sio muda wote wanatamani kusikia maneno mabaya, sio kila muda wanatamani kusikia hivyo. Kuna muda watu wanatamani kusikia maneno ya faraja, watu wanatamani kusikia inspiration songs. Ndipo hapo ambapo tulipoamua kutengeneza wimbo kama huo, na tukawa tunasubiria muda mwafaka ambao tunaweza kuutoa na ukiwa umekamilika kwa kile kiwango ambacho tulikitaka. Yeah.
Hai, Nandy hongera na kila laheri. Unataka kuisikiliza EP yake inaitwa Wanibariki, so malizana nayo kabisa kwenye digital platform zote.